Shukran sana Fatma Omar kwa taarifa yako hiyo. Wafanyabiashara visiwani Zanzibar wametakiwa kuwa tayari kushiriki katika mafunzo ya ujasiriamali ambayo yatawawezesha kupanua biashara zao kimataifa. Rashid Ali anatueleza.
Wito huo umetolewa na mshauri elekezi wa mradi wa Africa Franchising Accelerator Wambuga Wagichohi wakati alipokuwa akizungumza kwenye mafunzo maalum ya siku moja, ikiwa analenga kutoa uelewa wa mfumo huo na dhamira ya utekelezaji wa mradi huo kwa maslahi ya wafanyabiashara wa Zanzibar. Wambuga amesema mradi huo wa miaka 3 utawasaidia wafanyabiashara wazawa kupanua biashara zao ndani na nje ya nchi.
Huu mradi ni mradi ambao umeundwa chini ya taasisi ya sekta binafsi Tanzania kushirikiana na Zanzibar Chamber of Commerce ili kuwahamasisha wafanya biashara wazawa kuweza kukuza biashara zao kupitia mfumo uitwao franchising. Franchising ni mfumo unaotumika na biashara zingine sehemu zingine za dunia, unatumika sana kukuza biashara nje huko, ila huku kwetu Tanzania na Afrika kimsingi haujatumika sana. Kwa hivyo tuko hapa Zanzibar wiki hii tunahamasisha wafanyabiashara wa Zanzibari wajitokeze wiki ijayo au tarehe tutakao hapa halisi kuanzia wiki ijayo kwa mafunzo ya ujasiriamali yatakayowawezesha kuingia kwenye huu mfumo wa franchising.
Aidha, amesema kupitia mradi huo pia utawakusanya wajasiriamali wadogo wadogo kwa kuunganisha kwa pamoja ili kufaidika na fursa mbalimbali katika kukuza soko la biashara zao kimataifa.
Pia ambao nimesahau kuwasema ni wale ambao wanaendesha biashara zao mmoja mmoja na ni wadogo wadogo. Wale tutawaunganisha kupitia clusters zao, na tukiwaunganisha tutatengeneza brand moja ya cluster hiyo ambayo sasa tutaigiza kwenye mfumo huu wa franchising, ambapo wataweza kufikia soko la taifa, la Afrika na la kimataifa. Na tutafanya hivyo kwa sababu ukiwa mdogo, unavyouza ukiwa mdogo mdogo, kusema ukweli hizo soko hauwezi kuziona, huwezi kufikia. Lakini unapokuwa umeunganishwa na wenzako kupitia njia ya kisasa ya mifumo ya kimitandao, kuna uwezekano yule mkulima anayelima karafuu kule Makunduchi kule akafikia soko la kimataifa kupitia huu mfumo.
Rashid Ali, Island TV.
Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.